Nikaona nimpishe yeye achukue fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mie niamue kuchukua fomu sasa nigombee.
Leo tarehe 14 mwezi wa 7 tukiwa katika ofisi ya wilaya katika zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea ubunge wilaya ya Ubungo. Leo tumeweza kumkabidhi fomu Bwana Romanus Mapunda akiwa amechukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo la Ubungo kupitia chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo wito wangu kama mkurugenzi wa mipango na uchaguzi, bado natoa wito kwa wanachama, milango iko wazi na mwisho wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu itakuwa ni kesho tarehe 15 mwezi wa 7 saa 12 kamili. Kwa hiyo bado milango iko wazi na wakaribisha wanachama, kila mmoja ana haki ya kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo ili viongozi husika waweze kumteua mmojawapo atakayeweza kupeperusha bendera ya chama cha Wananchi CUF katika uchaguzi mkuu.
Leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025 nimechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo kwa kupitia chama cha Wananchi CUF. Ndugu waandishi wa habari, kwanza naomba nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza, sababu iliyonifanya mimi au iliyonisukuma mimi niweze kuchukua fomu na kugombea ubunge katika jimbo hili la Ubungo, nafikiri kihistoria inatueleza wazi kwamba jimbo la ubunge liko upande wa opposition kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Lakini kuanzia mwaka 2020 mpaka kufikia sasa 2025 jimbo la Ubungo linaongozwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ambao wote tunafahamu katika huyu mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameongoza kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 kwamba kuna kero nyingi sana ambazo ameshindwa kuzitatua, na hizo kero ziko mbayana kabisa katika kata zote zinazoundwa kwenye jimbo hili la Ubungo. Kwa hiyo mimi kama kijana, kama mwanachama wa chama cha Wananchi CUF, nimeona ipo haja ya kuchukua fomu ili nikawe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo hili, jimbo la Ubungo, na niweze kuwawakilisha wananchi wangu vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama mkurugenzi wetu wa uchaguzi alivyozungumza, amekwisha kuzungumza hapa, ila naomba nitilie mkazo kwamba wote tunatambua huu ni mwaka 2025, ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito wale ambao wanaoona wenye sifa za kugombea au kuwania nafasi mbalimbali wanakaribishwa katika kuja kuchukua fomu. Na mpaka hivi sasa, na sio nafasi tu ya ubunge, kuna nafasi za udiwani, nafasi za ubunge pamoja na nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ninayo faraja kubwa sana katika nafasi yetu kichama, katika nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye chama chetu wapo watu wengi ambao wamejitokeza na wamechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ndani ya chama ili waweze kukipeperusha chama chetu cha Wananchi CUF. Lakini kuna mmoja naye amejitokeza juzi, anaitwa Mheshimiwa Gambo, sio? Anaitwa Mheshimiwa Gambo Samandito Gambo. Na huyu nafikiri yuko very promoted na nafikiri ana jina kubwa sana, ndo anazungumzwa sana karibia nchi nzima, niweze kusema kwamba ndo anayetajwa tajwa sana kwamba ndani ya chama cha Wananchi CUF, ingawa wapo wengi ambao wamechukua fomu, ingawa wengine bado CV zao sizifahamu vizuri, lakini tunaendelea kuwakaribisha watu wengine waje kutia nia katika nafasi zote hizo tatu za udiwani, ubunge pamoja na urais. Asanteni sana ndugu wanahabari. Ni kweli kipindi niko Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilitangaza nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia baada ya kuhama Chadema na kuhamia Chama cha Wananchi CUF, siku napokelewa pale makao makuu mbele ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Husna Abdalla, niliendelea kutangaza nia yangu hiyo ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya kuendelea kukaa na kutafakari vizuri Na baada ya kujitokeza Mheshimiwa Gambo, Samanditi Gambo, ambayo nimeweza kuamini kwa sababu nafahamiana naye kwa muda mrefu sana, ambaye nimeweza kuamini anaweza akayafanya kama yale niliyokusudia mie au akayafanya makubwa zaidi kuliko mie. Kwa hiyo nikaona nimpishe yeye achukue fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mie niamue kuchukua fomu sasa nigombee ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Ubungo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa zaidi ya mimi ku drop down.